Mnatofautiana sana kwenye kazi zenu.
Yeah.
Na sasa hivi ni mikausho ni mikali yani. Yaani kila mtu adili na mambo yake, mambo yake, mimi na mambo yangu, maisha yaende mbele.
Wewe.
Kitu gani kimetokea?
Okay, hamna mikausho mikali. Yani ni vile tu naweza sema ni hizo sasa hilo gurudumu la maisha tena. Lakini kwenye utofauti hamna tofauti kabisa. Tunachekiana vipi, uko poa nini? Unajua?
Ile support ambayo mlikuwa mnaonyeshana kwenye social media, sisi mashabiki tulikuwa tunaziona, sasa hivi hazipo tena yani.
Okay, kwa I don't think kama JUX amechange kivyovyote vile kutokea vile ambavyo namjua kuanzia mwanzo. Sioni hicho kitu. Na mimi kipimo changu cha kusema kwamba labda kuna tofauti yoyote,
Wewe uioni?
mi sioni. Nachokiona ni kwamba
Alivyofikisha 10 billions, ilikuwa ni bilioni ngapi wale views?
Eh.
Ingekuwa kipindi kile muda mrefu sana umesha post na umempongeza mwanao.
Au show off JUX angeshaipost.
Ingesha kwamba BENPOL na nyimbo yake mpya.
no, unajua tunavyozidi kwenda pia mitazamo inabadilika. Yaani kipimo cha kupima kama mtu ni ndugu yako ama sio ndugu yako vinabadilika, hivyo vitu vinaenda vina change.
True.
Tulikuwa kwenye era hiyo ya utoto, we were still kama kids fulani bado. Na tulikuwa bado tuna grow. Tulikuwa mtu unaweza ukacatch. Hata kama mtu hajakuwish birthday yako una catch.
Kabisa.
Unajua, lakini sasa as we grow mambo yenyewe ni mengi, unajua purukushani ni nyingi.
Yeah.
Mimi najua, mimi hapa sasa hivi najua kama na jambo langu nyumbani, barbecue au nini au na mgonjwa au nini, najua nikimpigia JUX atakuja. Hiyo najua.
Nice. Nice.
Whether tumepostiana hatujapostiana. Kwa hiyo hiyo that knowing inanitosha.
Safi.
Na sio lazima kwamba sasa mbona mwanao siku hizi yani naona kwamba ni energy fulani ambayo mimi simjui hivyo.
Sasa Ben, kipindi kile ulimind sana JUX alipost kuhusiana na ngoma ambayo ngoja
Yeah.
Alipost artwork alafu akawa hajampa
artwork.
Naikumbuka.
taarifa.
Ben akakasirika sana.
Yeah.
Okay, ili inatokea kwa watu wote.
Yeah.
Yani unfortunately sisi maisha yetu yako kwenye spotlight. Unajua ilitokea na ilivyotokea tulimaliza kama watu wazima.
Nice.
Unajua kulikuwa na kweli kulikuwa kuna miscommunication mbaya, alafu kuna upepo mbaya ulikuwa umepita pia. Unaona, kwa hiyo we handled it kama watu wazima. We spoke wenyewe bila mtu wala team wala manager wala nani.
Kaisha.
We spoke wenyewe bana, say mimi nimekosea hapa, mimi nilianza kukosea hapa hapa.
Nice, nice.
Kila mtu kachukua responsibility yake kwa alichokosea, and then kila kitu kimerudi kama kilivyokuwa.
Sasa tumekuelewa.
Hapo hapo nje ya chaki
Kwa kweli, it makes sense.